Kwa majina ni Jani Nafula na sijifichi, nina machungu kwa maana huyo mzazi ameuliwa, ana watoto wako na ana bibi, watoto wamebaki wakiwa yatima.
Haya, maafande walikuwa wamekuja huko hivyo juu base. Kukuja huko hivyo juu base nile sasa vijana wakaona wakafanya nini, wakatoroka, unaona, wakafaulu kushika vijana wangapi? Vijana watatu. Au vijana hawakukubali kuingia kwa gari juu ni kitu wamezoea huko hivyo juu, unaona, huko hivyo juu wakaona hivyo, wakakuja wakiwa wengi, wakaanza kurusha mamawe, unaona, maskari wakatoa bunduki, kutoa bunduki wakaanza kushoot, walishoot kwanza juu, kushoot juu, so hadi tulikuwa tunajua mwili, tulikuwa tunajua kuna mtu mmoja amekufa. Sasa venye walienda tukarudi, kurudi kuangalia amekufa.
Wametuzoea. Mmoja wavunje mguu huu, sasa wamepiga risasi ya mdomo ikafungua ubongo. Tunaomba, tunataka mwili ya mwenzetu, mwili ya Dan, mwili ya Baba Maina.
Polisi atoka huko West anakuja East kutusumbua, ama ati anatoka East anaenda West, hiyo si poa. Polisi wa East wacha afanye kazi East huko, sisi wa West wacha wadili na sisi.
Sisi tunasikia uchungu kama wananchi.
Kuna officers walikuwa wanafanya patrol within the city center na wakashika kijana mmoja ambaye alikuwa ana peddle bangi. Baada ya kushika hiyo kijana, aliwaelezea hii bangi anapewa na dealer ambaye dealer anaishi area estate moja inaitwa Radan upande ya Nakuru West. Wakati hao ofisa walienda huko, waliweza kukutana na dealer na hapo fujo ikatokea, na ndio officers wakaanza kutupiwa mawe, na wakati walikuwa wanapiga risasi to scare away the crowd, one victim was shot dead and immediately after being rushed to hospital he was pronounced dead.
What I always tell people, we have boundaries. Hii boundaries ndiyo imeleta shida hapa hii county between Nakuru town east and west. Hii askari wametoka hapa, ndio nimeuliza walikuwa wanaenda kufanya nini? If there is somebody walikuwa wanaenda kutafuta pale, we have local police, we have the chief, we have inatakana waende pale wafanye so that waende pale, lakini ile raia pale tumetoka hapo na Mheshimiwa Gikaria wanasema hii askari kila siku kila wakati, kwa sababu wanajua yule mtu anauza bangi wanaenda kuchukua pesa hapo. That's what they have said. Na mimi nataka kupeleka county commander mpaka hapa aende ajisikirie na masikio yake, so that kama tunataka kufanyia hii watu haki, tujue ya kwamba hii watu walikuwa wanaenda kuchukua pesa, si hiyo walikuwa wanaenda kufanya kuzika mtu.
So ni majukumu yenu mwende muidentify ni nani alipiga risasi na kwa sababu gani, kwa sababu muko na mipangilio ya ile you can be able to identify. Kila jurisdiction ya polisi iwe na mipaka. Kama ni watu ya sub county ya Nakuru Town East, tuwafanye kazi kwa Nakuru Town East. Ikivuka kwenda sub county ya Nakuru Town West, wanakujulisha na wanajulisha wale wa sub county ile nyingine, ndio labda kuna utaratibu na njia ya kuweza kwenda kuapprehend wale watu.
We condemn the shooting incident which has just occurred, and all officers who have been involved in the incident have been subjected to investigations. The firearms have been confiscated and subjected to ballistic, and the investigation is going to be handed over to IPOA.